Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na nashukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi njema hii. Kwa wale ambao ni wenyeji wa hapa jijini Nairobi, kumekuwa na baraka za mvua kiasi cha haja, na tushukuru Mungu kwamba amekuwa Mungu wa baraka kwetu sote. Naam, karibu tena zaidi tupate kuenenda kwa pamoja kwenye himizo letu hii leo. Na hii leo kuna jambo ambalo ningependa tuweze kuangazia kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wake ukiwa ni wa 13 na 14, yani Exodus chapter 14 verse 13 and verse 14. Karibu kwenye himizo letu hii leo, na kama ndio mara yako ya kwanza kuweza kuambatana pamoja nasi, hakikisha kwamba ume click subscribe button. Kuna button pale imeandikwa subscribe, just click kwa neno subscribe pap, hivyo tu, just a minute. Una click pale, okay, in case uambie sign in because maybe your Gmail account is not active on the gadget that you're using, then weka Gmail account yako hiyo peke yake ndio unaandika, hizi zingine zote click notification bell, kuna alama ya kengele pale, click thumbs up inamaanisha like, alafu pale juu kuna link, just highlight your link, copy and paste kwenye timeline yako, kwa status yako na kadhalika. Na vile vile pia unaweza weka hapo chini, unaweza kuweka comment yoyote. Ujumbe huu kama umekubariki, unaweza sema tu amen na kadhalika. Kwa hivyo basi Mungu akutende wema na karibu tuenende kwa pamoja. Kwa hivyo make sure umesubscribe, ni support, alafu share ujumbe huu kote kokote tu, unisaidie kuhubiri injili kwa watu wengi, tuwatie moyo na kuwafunza ukweli wa neno la Mungu. Naam, fungua pamoja nami kitabu cha Kutoka sura 14 mstari wa 13 na 14. Biblia inasema hivi, verse 13. Mose akawaambia Waisraeli, msiogope, kaeni imara, leo mtaona jinsi Mwenyezi Mungu atakavyowaokoa, maana hawa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena. Mwenyezi Mungu atawapigania nyinyi, nanyi mnachotakiwa kufanya ni kutulia tu. Yaani kazi ambayo yafaa ufanye, kitu ambacho yafaa ufanye kikubwa zaidi ni kutulia tu. Swali ambalo nakuuliza asubuhi ya leo kwamba wasiwasi wako ni wa nini? Unajisumbua na nini? Ili hali hapa tumeambiwa kwamba kila ambacho tunahitajika kufanya, kuna pahala, of course kuna pahala ambapo tunahitajika kupigana vita, lakini kuna pahala ambapo hata ukipigana vita hutatoboa. For instance, ufike mahali wewe una mwili mdogo, kuna mwenzako ana mwili mkubwa. Nakumbuka story kama ya David na Goliath. Unaenda pale, wataka kung'ang'ana kwa nguvu zako, hutaweza kwa nguvu zako, ila kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kama watu qualified walijaribu kupigana Goliathi wakashindwa, then Daudi akakuja mpaka wanajaribu kumvalisha mavazi ya kifalme, na akajua Daudi kwa akili yake alijua sio kwa nguvu wala uweza, maana angejaribu kwa nguvu zake, hata angevalia hizo silaha labda angeshindwa, hizo magwanda ya vita na kadhalika ya mfalme, angeshindwa. Lakini alitambua kwamba sio kwa nguvu wala uweza, ni Mungu ambaye anatupigania. Kwa hivyo kuna vita ambavyo unafika mahala ambapo unajua ni Mungu, hapo ndio unahitaji kustand still, mwachie Mungu. You know, I remember wakati mmoja nikiwa pahali fulani nikifanya kazi, na kuna mtu akakuja, mtu mmoja, I think si mara moja nimesema nimekujuza hiki, lakini nahisi tu kushuhudia tatia mtu moyo. Nikawa niko mahala fulani, nilikuwa nafanya kazi kwa kampuni fulani, na kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ni new employee, alikuwa ni ameajiriwa tu, ni mgeni, na akafika mahali tukaenda meeting, tunaanza kuangalia meeting, tuna scrutinize tunaendeleaje kazi zetu, kila department ya watu inaendeleaje. Alafu huyo mtu akaamua kusema kitu ambacho kabisa mwenyewe najua, you know, mtu ashaisema kitu kukuhusu mpaka mwenyewe unashtuka, hii ni mimi wanaongea juu yake. Akani accuse kwamba nafanya makosa fulani ambayo mwenyewe najua 100% sifanyi, lakini anani accuse mbele yangu, si kwa msengenyo, mbele yangu, before my bosses. All my bosses were there. Wako immediate boss ako hapo, yule mkuu na yule kiongozi zaidi director ako hapo. Alafu mtu anaku accuse hivyo mbele mpaka ya juniors wako. Akani accuse, nikashindwa. Cause hata nikijitetea, it is my word against his. Nikashindwa huyu ndugu. Nikamuuliza, ndugu, are you sure unasema ukweli? Akasema yes, ana hivi ndio ana hivi na hivi. Yani naangalia kwa mshangao, najiuliza kwani ni kitu nafanyaga na sijui? Nikashtuka, nilinamisha tu kichwa hivi, nilisomewa.
Nikasomewa na wadosi wangu, wanasema, mbona Mandala, why are you doing this? Mbona unafanya hivi na vile? Ikaniuma. Ushaiona mwanaume unadhalilishwa mbele ya mpaka wa juniors wako? Nikasomewa, nikasikia vibaya. Nilinama tu hivi chini. Of course, najaribu kujicontrol lakini tumachozi tunaning'inia kwa macho. I felt bad. Na saa hizo najua ni uongo. Unajua ni heri ingekuwa ni ukweli, ninge regret niseme mbona nilikuwa nafanya hivi. Lakini ni uongo. Na sina vile nitajitetea, sina evidence ya kuprove wrong kile ambacho amesema. I have nothing. I kept quiet. Hapo ndio niliprove kwamba nyamaza kimya, wacha Bwana akupiganie. Do you know, it was katikati ya wiki, tukianza wiki, it was probably a Tuesday hivi. If, yes, around a Tuesday tulifanya meeting, probably a Tuesday. Sikumbuki vizuri, ni kitambo, so many years ago. What happened later? The same same week, that guy who accused me did a mistake yenye tulikuwa tumekaa kwa meeting tukakataza, akafanya mistake na ikajulikana na wote. He was suspended. After being suspended akaenda, na aliporudi kazi iliisha hivyo. I'm not happy kwa sababu ilimtendekea hivyo, but niligundua kumbe wakati mwingine ukinyamaza Mungu anakupigania. Do you know wakati mwingi Mungu hajatupigania vita vyetu kwa sababu sisi wenyewe tuna struggle kwa nguvu zetu. Tunataka tushinde kwa nguvu zetu. Tunasahau kwamba tunaye Mungu ambaye ana uwezo wa kutupigania, lakini tunang'ang'ana kwa nguvu zetu. Uking'ang'ana anakuambia endelea, keep on, keep on. Endelea. Wakati utafika mahali uniachie, nitakutendea. Nahisi tu leo nikupe shuhuda. Wakati mmoja tukafika, tukaenda ministry, tulienda huduma kule Eldoret. Na baada ya kwenda LD, tukiwa kwenye huduma tu, ikafika wakati wa kurudi, ikaonekana tulikuwa tumeenda huduma na band na watu kadhaa. So pesa ambazo tulikuwa nazo tukapeana kwa band, kwa sababu kuna mtu alituambia simtembelee kesho. So tukajua huyu anaweza akatusort fare yetu, mimi na jamii yangu kurudi. Kwa hivyo pesa zote nilikuwa zote, literally zote, na gari niko nayo imewasha taa ya mafuta, kumaanisha mafuta imeisha. Nilikuwa nimesafiri nikarudi, nikachukua nikaenda kwa MC mahali, nikarudi nikasafiri huko, so mafuta ilikuwa imeisha yote mpaka taa imewaka. So mpaka hata pesa zilienda kwa MC nazo nimepatia watu ambao walikuwa nimewasaidia fare, wameenda. So nimebaki zero. Nikajua tutapata pesa zingine. We, pesa zikupatikana. To cut the long story short, tukitaka kutoka, kuna rafiki fulani akaja akapata tuna mtoto, akasema ana mtoto hatumshikangi kwetu bure, akapatia mtoto 500. That 500 was the money that we had at that time between us and riches. So tukachukua hiyo 500, tukaamua tukaweka mafuta kwa gari ya 500 shillings, na tukatoka Eldoret tunarudi Nairobi. Tunakuja, gari ilikuwa imewasha taa. Of course wakati huo ungeweka 500 ingezima hiyo taa kidogo, kwa hivyo ikazima taa. Tukatoka tunakuja, nilikuwa nakanyaga gari hivi naweka neutral. Unajua ni automatic, unakanyaga unaweka neutral, unaenda. Watu wakikuovertake wanasema kila mtu na shughuli zake, unaachana nao, wewe unaenda kwa speed ya kwako, wale wapite wapite, wanaambiwa wanaambiwa, wanakuchapia mataa, wewe hata ushughuliki, waende tu, kwa sababu unajua hali unapitia. Kwa hivyo nilikuwa nakanyaga hivi, ikifika 80 naweka neutral, tunaenda pole pole. La ajabu, hata kama ni kuweka neutral, hata maana nje iko na milima, iko na nini, iko na mabumps, unajua kutoka Eldoret. By that time from Eldoret gari inge consume not less than 3000. Not less than hiyo gari nilikuwa nayo by that time. Saizi imepanda, mafuta imepanda kidogo. Not less than 3000 by that time. Kwa hivyo nimeweka 500 instead of 3000 plus. So mimi nikakuja. Tukaenda tukapita Burnt Forest, tukapita bado taa haijawaka. Tukakuja tukapita Mau Summit or whatever, junction ya kuingia Kericho, taa hazijawaka. Tukafika Nakuru. Unajua sasa hatuwezi ingia hata Nakuru town kwa sababu utaingia na kufanya huna pesa. Tukapita na saa hizo mtoto wangu wa kwanza alikuwa mdogo. Kwa hivyo sitaki kusimama mahali ataitisha kitu aanze kulilia. Sasa na sina pesa. Nikapita. Kufika tukikaribia Naivasha, my wife akakumbuka akasema, niko na salonist wangu anaweza nitumia pesa alafu tamrudishia next week. Alipokumbuka akampigia, akamwambia sawa, acha nakutumia 1000. Alipotuma shilingi 1000, pi, taa mafuta ikawaka. Pesa zilipoingia taa mafuta ikawaka. Tukiwa karibu Delamere, tuliingia kwa petrol station hapo Delamere, tuliongeza mafuta 500. Ikatuleta mpaka Nairobi, tukabaki na 500 ya kujipanga nayo kidogo that very day. Napoangalia naona wakati tulidepend kwa Mungu, hiyo taa mafuta ilikuwa haiwaki, imetulia. Lakini wakati tulifika mahali tukakumbuka tunaweza kujipanga, taa mafuta ikawaka. Wakati tulipata pesa, taa mafuta ikawaka, kuonyesha kwamba mafuta imerudi chini. You can imagine. Kwa hivyo mpaka nilikuwa nafikiria maybe tunge Tungesahau hao watu wote, tumtegemee tu Mungu, tungefika Nairobi na hiyo 500. Hata kufika Nairobi na 1000, na hata nilifika Nairobi na hiyo 1000 na hata haikuzima taa. 1000 from Eldoret to Nairobi. Na ni gari. Hey, okay. Nashukuru Mungu. Kwa hivyo nikaangalia nikasema wakati mwingine tunahitaji kumtazamia tu Mungu na Mungu anatetea. Nataka nichochee imani yako asubuhi ya leo, nikujuze kwamba tunaweza tukamtegemea Mungu kikamilifu na Mungu akatenda. Kwa hivyo hapa wanaambiwa kwamba fanyeni hivi, mtazamieni Mungu. Naam, na unapotazamia Mungu, ukisoma pale Biblia inasema kwamba tulieni tu, na hawa Misri mnaowaona hamtawaona tena. Na nikawa na tafakari, kuna vitu ambavyo umekuwa ukipitia, na asubuhi ya leo nataka tuamini pamoja. Kuna hali ambazo umekuwa ukiona, labda ni pale nyumbani, kuna issues kwa ndoa, mmevurugana na mke wako na mume wako, unashindwa hadi lini? Labda ni kwa kazi yako, kuna watu umevurugana nao for the longest time. Labda ni popote pale kwa biashara, kuna mtu tu anakusumbua, anataka kufunga biashara yako. Lakini nahisi kujuza asubuhi ya leo, wamekupiga vita enough. Enough is enough. Na ni wakati basi Bwana akupiganie. Simama imara, tulia tu, uone Mungu anavyokupigania. Na hawa Misri unaowaona hautawaona tena. Mungu naye ni mwaminifu, maana anatoa onyo. Kuna wale ambao yasemekana kwamba ukiangalia vizuri katika Biblia, wakati wana wa Israeli walikuwa wanafuatwa na Wamisri, Wamisri walifika mahali mpaka magurudumu ya gari yanatoka, wanafika mahali mpaka wanaanza kuambiana, ni kama Mungu anapigania hawa watu. Lakini nao walikuwa kichwa ngumu, wanaona Mungu anawapigania, lakini bado wanafuata tu, wanaenda tu, wanaenda tu, kwenda wakamezwa na maji. Kwa hivyo ningependa kuambia hivi, na wewe ambaye unatesa mtu fulani, unafanya kitu cha kuhakikisha kwamba maisha so and so haiko sawa, labda ni jirani yako, labda ni colleague, labda ni relative, wakati unafanya hivyo kuna kipigo utapata, maana Mungu anawapigania. Hujawaangamiza kwa sababu Mungu ako nao. Na wakati Mungu atakasirika, kumbuka yale yalifanyikia wale wa Misri, walimezwa na maji wote, hawakuwa na time ya kutubu. Maji ilitoka kule ikawachapa paa, na waliisha hivyo. Na nakujuza hivi, ukiendelea hayo ndio yatakupata. Na kwa yule ambaye basi umekuwa ukipigwa vita, usikate tamaa. Mungu yu pamoja nawe. Umeshinda hayo yote kwa sababu ya Mungu, si kwa sababu ya werevu wako. Na Mungu huyu anaenda kupigania, anaenda kukupa ushindi. Usikate tamaa. Amesema katika maandiko pale kwamba mstari wa 14, 13 na 14 kwamba Mose akawaambia Waisraeli, msiogope, kaeni imara, leo mtaona jinsi Mwenyezi Mungu atakavyowaokoa. Maana hawa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena. Mwenyezi Mungu atawapigania nyinyi. Mnachotakiwa kufanya ni kutulia tu. Mungu anaenda kupigania. Kile ambacho unahitaji tu ni kutulia. Vita hivi, enough is enough, ni mwisho wake. Mungu anaenda kukupa ushindi, na si ushindi tu wa mara moja, ushindi wa forever, once and for all. Kuna vita ambavyo unahitaji kushinda. Unakumbuka wakati tulikuwa na watch bondia wakipigana, kuna ile inaitwa knockout. Round 1 unachapa mtu knockout. Kwa hivyo hii raundi Mungu anaenda kupeana knockout kwa watu fulani. Kwa hivyo usikate tamaa. Hawa Misri unaowaona leo, hawa tesi unaowaona leo, hii shida unayoiona leo, magonjwa unayoyaona leo amekutesa, hutayaona tena. Mungu anakuponya kikamilifu, anakuondolea kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Amini pamoja nami na Mungu anaenda kutendea. Wacha Mungu akupe ushuhuda, atupe huo ushuhuda, atutendee, maana kama ilivyokuwa pamoja nasi, yu pamoja nasi na anatupa ushuhuda siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Nahisi kuambia kwamba once and for all Mungu anakupa ushindi na haitarudia tena kwa jina la Yesu Kristo. Amen. God bless you. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena pana majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Ni wapo ungependa tuombe pamoja, ungependa labda tusemezane pamoja, ungependa kusemezana nami. My personal number ni 0722 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu unaweza nipata pale WhatsApp, SMS ndio hiyo 0722 24 39 49. Narudia tena kwa Kiswahili, wale ambao ni Waswahili, unaweza nitumia ujumbe pia wa kunitia moyo. Unaweza sema Victor, kunywa kikombe cha kahawa ni sawa. Mungu akutende wema. Kwa hiyo basi nambari ndio hiyo hiyo 0722 24 39 49. Narudia tena 0722 24 39 49. God bless you. Tuadiane tena bara majaliwa, na make sure hujaondoka hapa kabla usubscribe. Kama ni mara yako ya kwanza subscribe. Kama basi umekuwepo na hujai subscribe, subscribe. Na Mungu akutende wema. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Kama umesubscribe, ukiangalia hapo chini itakwambia subscribed. Kama uko inasema ni past tense subscribed, uko sawa. Lakini kama umeandika tu neno subscribe, Click tu neno subscribe, bado huja subscribe, click tu pale, nitakuwa vyema. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo God bless you. Mimi hapa ni VMM, subscribe, click notification bell, alafu copy the link and share, na uweke comment yako hapa chini na Mungu akubariki. Nawapenda sana. Na nikujuze once and for all, Mungu anakupa ushindi, usikate tamaa. Amen. Shalom. Bye bye.